Mambo mengine ni sisi tunasababisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Niiteni maadamu ninaitika. Yeye yupo kwa sababu ni wa rehema, anaweza kutusogelea tena na akatuinua tena, anaweza kutusogelea tena na akatuponya tena, anaweza kutusogelea tena na akatufanikisha tena, anaweza akaondoa hizo stress zako. Yeye ni wa rehema. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie baada ya injili hii hautafulia tena, utainuka kiuchumi. Leo nitakuombea ukapate hela. Sema tena amen. Nitakuombea ukapate hela. Zitatoka wapi? Mungu atajua zitakapotoka, lakini nakuombea ukapate hela. Sema tena amen. Kama unafanya biashara utafanya kidogo, utapata faida nyingi. Sema tena amen. Yeye ni wa rehema. Kama ukuogopa korona ukapanda daladala ukaja, kama ukuogopa korona ukapiga hatua ukaja, kama ukuogopa korona ukaamua kuingia nyumbani mwa Bwana, acha huyo Bwana wa rehema akakuangalie, acha huyo Bwana wa rehema akakuangalie. Sema tena amen. Kuna watu leo hawaendi kwenye ibada kwa sababu ya korona. Ni wewe, ni watu waliochanganyikiwa. Huwezi kuacha ibada kwa sababu ya matatizo.
Jesu unashwela Calvary,